Kaa sasa, mke wangu, tushafika hapa.
Naumia mume wangu. Naumia mume wangu.
Jikaze mke wangu basi, tushafika hapa na tena. No. Tayari.
Tunahitaji kadi, kasema sijui ipo kwenye vocha humo.
Unakuletea. Kiongozi salama.
Kaka njoo.
Niambie dokta.
Hongera bwana.
Asante sana.
Hongera, umefanikiwa kupata mtoto wa kiume.
Kajituma mtoto wa kiume? Alhamdulillah.
Lakini
Lakini nini?
Pia pole. Tena pole sana.
Pole ya nini tena?
Katika jitihada zetu tumefanikiwa kuokoa mtoto, tumempoteza mama. Kwa mama amefariki.
Kwa hiyo unamaanisha mke wangu amekufa? Kubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama mtoto akijifungua salama, mke wangu. Mimi kuna majina mazuri nimeyapata sauti ya kwangu.
Majina gani tena?
Kama mtoto wa kiume nitamwita Krishna.
Haka huo mjina mimi sijakubaliana nao, hata siupendi.
Sio jina baya mke wangu hilo.
Sio jina gani?
Haya, wewe jina gani utamwita sasa mtoto?
Yaani mimi Mwenyezi Mungu kama yani nitajifungua salama. Nesi ndo ananiambia mwanao huyu hapa. Kama atakuwa kiume namuita Rayu. Na nikizaa mtoto wa kike nitamwita naye, yaani tunayapenda.
Niambie dokta.
Hongera bwana.
Asante sana.
Hongera, umefanikiwa kupata mtoto wa kiume.
Kajifungua mtoto wa kiume? Alhamdulillah.
Lakini
Lakini nini?
Pia pole. Tena pole sana.
Pole ya nini tena?
Katika jitihada zetu tumefanikiwa kuokoa mtoto, tumempoteza mama.
Kwa mama amefariki.
Da, ni miezi mingi sasa tangu kipenzi changu kilivyoiaga dunia. Japo inauma, lakini mipango ya Mwenyezi Mungu huwa haina makosa. Tangu hapo mimi ndo baba na mimi ndo mama. Nipambane kwa kiasi gani ili nihakikishe mtoto wangu anakuwa. Nimebeba jukumu zito sana, wakati angelikuwepo angelibeba, lakini haina haja ya kuendelea kufikiria, nisije nikamkufuru Mwenyezi Mungu. Sote njia yetu moja, mbele yako nyuma yetu. Mwenyezi Mungu, naomba umpunguzie adhabu al-kaburi mke wangu kipenzi changu, nampenda sana.
Kelo hiyo.
Niambie.
Poa, mzima?
Safi, mambo vipi?
Da, poa bwana. Nashukuru kukuona hapa. Yaani tangu jana nilikuwa nakutafuta mwezi.
Ulikuwa shida gani na mimi?
Da, yaani kilio changu kikubwa kwako Kelo ni kuhusu mapenzi yangu ya dhati kwako. Nakupenda sana Kelo.
Mimi kwa sasa hivi Sitegemei kupendwa wala mtu kumpenda. Sababu kile nikimfikiria mke wangu ile pigo nazidi kuniumiza jinsi alivyofariki.
Da, unaposema hivyo Kelo unakosea. Kufariki ni mipango ya Mwenyezi Mungu, na analolipanga Mungu mja hawezi kulipangua. Na haimaanishi kuwa na mimi eti na mimi nitakutoka. Sio hivyo Kelo, nakupenda, naomba nikubalie.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sema swala sihitaji. Na wala sitegemei kwa sababu kuna mwanamke ndani au kutembea naye.
Nipe nafasi hata kidogo tu, uone jinsi gani ninavyokupenda. Nifanye niwe mama wa mtoto wako, nitamlinda, nitampenda.
Sitegemea sasa hivi kumpenda mtu. Mimi naelekea dukani kwanza na mwanangu tena muhimu. Kwa hiyo
Kelo.
Hivi haya mapenzi kayaanzisha nani? Mbona mimi siyawezi? Oh jamani, yani kila kukicha yananihangaisha mimi, kila saa na dakika yananifelisha mimi. Oh, mapenzi ni usafi, kwangu ni uchafu na nimeatupa kule.
Ah, Baba Chogo.
Aha, asalamu alaykum bwana.
Waalaikum salaam, nini anasema ndugu yangu?
Kwema, vipi hali bwana?
Kwema kabisa.
Eh bwana, za kupoteana kwanza.
Changamoto za maisha.
Eh bwana, pole kwa mitihani.
Ndio mipango ya Mwenyezi Mungu.
Ah, inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia pesa, atatukuzia mtoto wetu.
Ah, ina.
Ah, sawa.
Sasa naomba nikopeshe unga nusu ndugu yangu.
Naam. Ah, sawa sawa. Haya bwana, pole bwana ndugu yangu bwana.
Ah, asante. Ah, siku nyingine ndugu yangu.
Ah, sawa, asante ndugu yangu.
Haya.
Ah.
Kwa mtoto wake ndo kakua hivi. Dila, da.
Wewe polisi kumshika mwanangu ni nani? Na baba unamfanya mwanangu analia vipi? Kama vipi dada wewe?
Sasa Kelo, maneno yote hayo ya nini? Sasa mimi kosa langu hapo nini?
Na nisha kukwambiaga, sitaki kukanyaga hapa kwangu. Kakuita nani hapa?
Ni mapenzi Kelo, mimi nakupenda mwenzio, nakupenda.
Ah, niache. Niache, niache, naomba niache. Sikia nikupe kitu kimoja. Kwa sasa hivi sifikiri kupenda kwa sababu maumivu yanayopitia mimi moyoni mwangu ni mwenyewe nayajua.
Hivi unaona hata huruma we kaka. Nionee basi huruma. Fikiria hata nilipotoka. Hebu fikiria nimeacha watu wangapi huko? Nimeacha nyumba ngapi mpaka nimekuja kwako wewe? Si ndio unajua kwamba nina mapenzi ya kweli kwako? Ndio kunifanyia hivyo kweli? Mbona unaona kibinadamu we kaka?
Mimi sikupenda wala sikuhitaji, na hapo ondoka hapa kwangu. Nishamaliza.
Sawa, mimi nitaondoka. Lakini hili halijaisha. Siwezi kuacha kukufuatilia kwa sababu nakupenda mimi mwenzio.
Mimi sikupendi. Sikupendi, mbona force sasa? Unalazimisha? Unalazimisha?
Sawa tu, na mimi ipo siku utaelewa na binti. Ipo siku utaelewa. Sawa, mimi naondoka.
Nenda zako. Unaforce mapenzi?
Samahani kaka.
Bila samahani damu.
Sasa hivi.
Safi, kwema dada.
Kwema. Kakaangu, huyu ni mwanao?
Eh, huyu ni mwanangu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Abdu.
Ni mzuri. Abdu. Samia Samia.
Anake.
Baba. Sasa samahani, naweza kukuuliza swali?
Niulize.
Samahani sana kama nitakuingilia kwa maisha yako. Unajua kila ninapokutana na wewe nakuona uko na mtoto, yaani kila sehemu. Kwani Mamake yuko wapi?
Dada yangu, ni story ndefu sana.
Story gani? Unaweza kunisimulia?
Yaani siku mke wangu anapojifungua mtoto huyo, mke wangu alifariki hospitali.
Kaka pole sana.
Asante.
Pole sana. Yote ni mipango ya Mungu.
Asante.
Lakini hata hivyo amekuwa sana. Hongera.
Asante dada yangu.
Pole sana.
Na hapo unaponiona mimi hapa, mimi ndo mama, mimi ndo baba. Popote alipokuwa mtoto na mimi nipo. Nyamaza mama.
Sasa una mpango gani? Utamtafutia mama mwingine au inakuwaje?
Kusema kweli dadangu, kwa sasa hivi simhitaji mwanamke wote na yote. Baki nafikiria nikimfikiria mke wangu, mimi bado roho inaniuma sana. Naona kama ndio yule atajitokeza.
Pole sana.
Asante.
Pole sana, nisipoteze muda wako hapa sijui ni akije mbili utamnunulia mtoto juisi.
Asante.
Usijali kaka. Kwaheri.
Haya. Safari njema.
Asante.
Haya.
Mpenzi wangu.
Niambie mpenzi wangu.
Kwanza ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Umekucha salama. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kweli.
Ila mimi nikwambie tu kitu kimoja. Hakika wewe ni mkali. Yaani wewe unayajua mambo. Uko tofauti sana na wanawake wengine.
Unaongea ni ya kweli au unanidanganya tu?
Sasa mimi tangu lini nimewahi kudanganya?
Na nyie wanaume hata mwenyewe.
Kwa nini hatuamini? Sasa uongo unatokea wapi?
Sema sio kesi mpenzi wangu. Sema mwenyewe na enjoy sana kuwa na wewe.
Ndio.
Na enjoy sana. Yaani umekuwa mwanaume wa tofauti sana kwangu, tofauti na wanaume wote ambao nimepita nao.
Unajua sasa wewe ndo unanidanganya, wewe utakuwa mnafiki wewe.
Sikudanganya.
Kwa hiyo kabisa. Basi sawa, kama ni hivyo sasa wote tumekutana watu wanaopendana. Kama mnapendana na mapenzi yetu ya dhati, inabidi tuendelee kupendana hivi hivi. Maana mwisho wa siku tena nikianza kusikia mambo mengine, aisee, utaniumiza kwa kweli. Bali nikipiga simu hazipokelewi, nikituma meseji hazijibiwi. Mimi kwa sipendi sana vitu hivi. Tunajua kijiji kina mambo mengi.
Mimi naye kwa wasiwasi, sio unajua mimi nakupenda wewe.
Sasa wasiwasi ndo akili, nitakusaje kwa na wasiwasi wakati nakupenda?
Ni kweli, lakini si unaona nakupenda.
Unaweza ukatoka hapo ukakuta nani mwenye duka, umeona mwisho wa siku fyu mambo mengine akaenda. Haya, na bodaboda, unajua bodaboda mimi siwapendi sana. Yaani mimi katika watu ambao ninawachukia na siwapendi ni bodaboda. Na sijui kwa nini hao wamekuwepo.
Wewe naye kwa wasiwasi jamani. Sema akili yangu imetawaliwa na wewe tu. Hakuna mwanaume anaweza kanichukua kutoka kwako.
Au si ndo maneno tu ambayo mnakuwa mnaongea.
Ni kweli, niamini. Mbona kama uniamini?
Ah, bodaboda, bodaboda hawa. Yaani hawa watu mimi siwapendi hata kuwasikia. Malaya malaya sana wale. Yaani mimi nakuwa nawachukia wale. Ila baba mimi ningekuwa na uwezo wala usingepanda bodaboda za watu. Ningekununulia bodaboda yako unatoka chi chi. Unakuja wewe unapaki, mambo mengine yanaendelea. Si utaweza kuendesha mpenzi wangu?
Naweza, kwani siwezi?
Kwa sababu hii yote ni kutaka kujiweka sehemu salama. Ndio maana nataka nifanye hivyo. Yaani wewe malaya wale.
Amna bwana, sema jiamini, kikubwa tu imani.
Yaani alikwambia kuna bodaboda ambaye sio malaya au muongo. Malaya hatari.
Sio ndo hofu, si bodaboda, si nini, hata usiwaze. Yaani unajua kwamba mimi ni wako peke yako.
Kabisa. Basi kama ni hivyo unatakiwa kuwa makini. Sawa mpenzi wangu. Haya. Basi sawa. Ila mpenzi wangu, yote kwa yote kuna kasaliwa aka. Japokuwa kadogo lakini kalichonitoka mtu kamenitoka.
Sema hii kwangu mimi ni kubwa sana.
Ah, ni kubwa.
Chochote kinachotoka kwako mimi kwangu.
Basi sawa, inaweza kukusaidia saidia nini sijua tena nyakati zenyewe hizi. Mpenzi wangu wewe. Kama natamani wao usiondoke hivi. Kwani tusingeendelea tubaki mapipi? Ah, tubaki. Ah. Boda boda huko, boda boda huko angalie. Mbavu zangu, mbona nataka nidondoke? Aisee, aisee.
Mke wangu sana napenda sana yeye.
Yaani mtoto atakuwa sura kike si ya kiume.
Ubuyu shilingi ngapi?
Ubuyu hapo mia.
Mtu kufanya makosa. Sio watu wa. Zamani.
Mimi asubuhi.
Mume wangu wewe. Kila ninachokula mimi naona kitaka.
Sisi tunafanana.
Kitu wewe.
Na kwa shilingi ngapi?
Hapo gharama yake shilingi 200.
Mamu. Njoo rafiki yangu.
Nakuja. Ndugu huyo.
Vipi rafiki yangu?
Safi, kwema.
Ah, kuna wema gani rafiki yangu? Dunia yetu inatupelekesha.
Inakupelekesha nini tena naye?
Bwana mimi rafiki yangu nimekuja hapa kuna kitu nataka unishauri.
Kitu gani?
Bwana kuna mkaka nampenda, yani nampenda sana. Na nijaribu kumwambia kama mara mbili mara tatu hivi lakini hataki hata kunielewa.
Mkaka gani? Yupo mtaa huu?
Eh, anakaa mtaa huu. Mkaka fulani hivi mfupi mfupi na anapenda sana kutembea na mtoto wake.
Ah, mweusi.
Eh, ni mweusi mfupi mfupi.
Mwingine anajifunga kitambaa kichwani.
Huyo huyo.
Ah, huyo kaka mimi namjua. Afu ni jana tu nimetoka kuonana naye. Anasikitisha. Kanipatia story moja hizi kwamba mke wake alifariki kati anajifungua.
Ndio huyo huyo.
Ah, kama ni yule bwana yule anasikitisha sana. Alafu mimi naona kama atakuwa na mawazo sana. Ndio maana anashindwa hata kukuelewa. Kwa hiyo hawezi kuingia kirahisi rahisi.
Sasa hiyo sio sababu mamu, sio sababu ya kunikataa mimi. Ni mipango ya Mungu, najua kufariki.
Ni sawa, lakini kwa sasa hivi atakuwa na mawazo. Yaani mpaka aje akae sawa, sio leo wala kesho. Ila cha kukushauri tu endelea kumkazania.
La. Yeye ananitia huzuni sana.
Usikate tamaa na wewe. Hapo wewe mwana mwanamke, eh? Una kila siku anashindaje kukubali. Ni vile tu ana mawazo. Utafanya hapo wewe ndugu yangu, yaani wewe mkazanie. Hapo wewe mtoto wa kike, sasa hivi mtoto wa kike kwa mwanaume. Yaani wewe mkazanie, ipo siku ataingia tu kingi. Sawa?
Yaani nimefanya juhudi nyingi, nimefika mpaka kwake ndo kanifukuza, hataki kuiona hata hii sura. Haniangalia hata usoni.
Mwenda ndi kwako kufukuza. Kwa jao ni mawazo. Yaani wewe endelea kumkazania. Ipo siku pia atakuelewa. Alafu si unajua na mwanamke na ana mtoto. Lazima anataka msaidie. Kwa kazanie. Sawa.
Basi sawa shoga yangu, nimekuelewa.
Haya bwana, mimi mwenyewe hapa nina kazi ndani kichafu, nguo sijafua, sasa sijui naingia ndani au?
Ah, hapana, mimi nimekuja tu kufuata ushauri, ninaondoka zangu bana, ngoja nikapumzike.
Ah, kwa heri. Sitaki tamaa shoga yangu, sawa?
Sawa.
Haya.
Usicheze maji.
Hello, mambo.
Poa, mambo vipi?
Sawa. Sasa kwa nini unafua mwenyewe? Si bora ungeniambia nije nikusaidie kufua.
Sasa nishawahi kukwambia hapa kwamba sitaki kunifuatilia kabisa kwenye maisha yangu. Mbona unaforce sana kunifuatilia? Shida nini lakini?
Unajua mimi huwa naumia sana ninapokuona unateseka kiasi hicho. Unahangaika, unateseka na mtoto jamani. Lakini mimi nipo. Si bora tu ungenikubalia mimi ningekufanyia kila kitu. Tena kwa moyo wangu mmoja. Mbona unapenda kujitesa?
Mimi na imani nishawahi kukwambiaga soma mara moja soma mara mbili kwamba sitaki kunifuatilia katika maisha yangu. Au unataka roho yangu? Maka sikuelewi. Yaani kile nakwambia mimi sikutaki, sihitaji unifuatilie na shaka tunaniforce. Shida nini?
Basi sawa. Naomba unisamehe sana. Maana kila ninachokifanya kwako naona kama nakosea vile. Yaani sielewi hata nakosea wapi mimi.
Sikia nikwambia kitu kimoja. Sawa? Wewe fuata kilichokuleta hapa. Au mwingine acha kama alivyo.
Oh no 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 no. Ah.
Haya mapenzi kayaanzisha nani? Mbona mimi siyawezi? Oh jamani, yani kila kukicha yananihangaisha mimi, kila saa na dakika yananifelisha mimi. Oh, mapenzi ni usafi, kwangu ni uchafu na nimetupa kule.
Ah, brother vipi?
Ah, safi kwema.
Kwema za hapa?
Ah, safi, karibu bwana.
Asante sana. Samahani brother.
Bila samahani.
Wewe ndo mhusika wa hapa brother?
Ya, mimi ndo mhusika wa hapa na unaziona filamu hizi zote hizo kwa hapa. Mimi ndo boss. Vipi, kuna shida?
Hamna shida yote kakaangu.
Ndio.
Hapa naona hapa kuna kazi za kupiga tofali. Naziona hapa labda kupanga steki. Mimi naweza zote hizo.
Bwana, hapa nafasi zilikuwepo, lakini kwa sasa zimeisha. Kila sehemu ina wafanyakazi. Kwa hiyo hata kama nikikupokea, sijui hata nitakuweka wapi.
Kwa hiyo kuna msaada wote kunisaidia kupata kazi mimi hapa?
Hapo mimi sijajua kama mimi nakusaidiaje juu ya hilo. Mimi naona kama kuna sehemu nyingine bora kajaribu tu kutafuta.
Haya, poa basi.
Alafu kingine, kwa nini unatembea na mtoto hivyo wakati wa jua kali? Kwani mama yake yuko wapi?
Bah, blaza. Story ndefu sana. Kwa ndo kwa sasa tungende pale nitapokuja.
Basi sawa bwana.
Basi poa kaka.
Safari njema.